Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa kufanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Bwana Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wadada ambao kusema za ukweli ni warembo, lakini pia ni moja kati ya wadada ambao wamekuwa wakifanya vizuri sana na wamekuwa wakifanya vyema sana kwa kila kitu ambacho wao au yeye amekuwa akikifanya. Amekuwa good artist in East Africa, kusema za ukweli amekuwa akifanya vizuri sana na amekuwa akijitahidi kwa upande wake, na kila mmoja amekuwa akiamini kabisa mafanikio ya Tanasha Donna Oketch hayajaja kwa bahati mbaya tu, bali yamekuja kutokana na zile juhudi ambazo amekuwa akizifanya, lakini pia amekuwa akifanya kila kitu kuhakikisha kwamba ana prove what wrong na anaweza kufanya kila kitu ambacho yeye kama yeye angeweza kukifanya na kingeweza kumpa mafanikio makubwa sana. So kitu ambacho kusema za ukweli hakikwepeki na kipo wazi kabisa ni jinsi Tanasha Donna Oketch ambavyo ameweza kummisi Diamond Platnumz. So Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wanaonekana kabisa wameweza kummisi sana Diamond Platnumz, na kitu hicho hapo kipo wazi na kinaonekana kabisa kwamba mmoja kati ya watu ambao wameweza kummisi sana Diamond Platnumz ni Tanasha Donna Oketch, na wamekuwa wakitaka kuonana na Diamond Platnumz hata kesho kwa sababu Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kutoka mbali sana na Tanasha Donna Oketch. So kitu hicho hapo tungeweza kuona ni jinsi gani ambavyo kingeweza kuaffect maisha ya Tanasha Donna Oketch, kwa sababu kila mmoja anajua ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz waliweza wapi ambapo wameweza kutoka. So kitu hicho hapo ni kitu ambacho kinaonekana wazi na kila mmoja amekuwa akiamini vile ambavyo kila mmoja amekuwa haamini kwamba Tanasha Donna Oketch angekuwa mmoja kati ya watu ambao wangeweza kummisi sana Diamond Platnumz, kwa sababu kila mmoja anajua ni jinsi gani ambavyo maisha waliweza kupitia Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch. So kitu hicho hapo ingeweza kuprove kila kitu ambacho mtu yote angeweza kuthink kwamba moja kati ya watu ambao angeweza kummisi Diamond Platnumz basi ni Tanasha Donna Oketch. So kitu hicho hapo kimekuwa kikimfanya hata Tanasha Donna Oketch atamani kuonana na Diamond Platnumz hata sasa hivi, lakini kitu hiko hapo kimekuwa ni kigumu sana, kwa sababu tunajua kuna utofauti mkubwa kati ya Diamond Platnumz. So bwana, watu wengi unajua wanashindwaga sana kuelewa meaning ya kumisi mtu. So mtu anapokuambia mtu amemisi, lazima awe amemisi kimapenzi, but tunajua mazoea siku zote yanakuwaga na tabu sana, na mtu kama Tanasha Donna Oketch angeweza kummisi Diamond Platnumz kwa kila kitu ama kwa vitu ambavyo viliweza kutokea, kwa sababu kila mtu angekuwa na kumbukumbu na kila mtu angeweza kukumbuka kitu ambacho kingeweza kutokea before, kwa sababu kila mmoja angeweza kujua ni jinsi gani kitu chochote kinaweza kutokea before kwa mtu, na kitu hicho hapo kingeweza kuwa good thing au bad thing, but all in all lazima tuelewe kwamba moja kati ya vitu ambavyo ni very very important ni kitu ambacho cha kukumbuka vitu ambavyo wewe ulishawahi kuvifanya au ushawahi kuvifanyiwa. So kitu kama hicho hapo Tanasha Donna Oketch ni lazima tu angethink kitu chochote kile kutoka kwa Diamond Platnumz, na lazima angeweza kumkumbuka tu, na sio lazima hata atuambie sisi hapa. So Diamond Platnumz amekuwa akifanya mazungumzo makubwa sana na amekuwa akimconvince sana Tanasha Donna Oketch ili aweze kuja tu tena Bongo, kwa sababu ni kama vile Diamond Platnumz anaonekana kumu appreciate sana Tanasha Donna Oketch na akitamani kama vile kubalance ule ujio wa Zari the Boss Lady, na yeye akitaka kama vile Tanasha Donna Oketch aweze kuja katika kipande hiki hapa cha Tanzania. So kitu hicho hapo tunaweza kusema ni kitu kikubwa sana na ni kitu cha kuvutia sana kwa upande wa Kwa upande wa Tanasha Donna Oketch, lakini pia kwa upande wa familia ya Diamond Platnumz, kwa sababu kila mmoja amekuwa akiamini kabisa kwamba ubaya ungekuwa na mwisho wake na ubaya usingeweza kudumu katika maisha yote. So kitu hicho hapo watu wengi wamekuwa wakiamini kabisa kwamba moja kati ya vitu ambavyo vinatakiwa vihappen na vinatakiwa vifanyike ni kitendo cha Tanasha Donna Oketch kuja tena katika maisha ya Diamond Platnumz ili kila kitu kiwe clear na upendo uweze kurudi kama mwanzo. So bwana, unajua wanaume siku zote ni wagumu sana kuongea kile kitu ambacho kipo wazi na kile kitu ambacho kipo katika macho ya watu. So kitu ambacho kinaonekana kabisa ni kwamba Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa kidata sana na uzuri wa Tanasha Donna Oketch, hali ya kuwa yeye amekuwa kama vile hataki kama vile kuonyesha situation ile pale, lakini kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba vitu ambavyo ameweza kudata navyo Diamond Platnumz basi ni ule uzuri wa Tanasha Donna Oketch, na kitu kile pale kimekuwa kikionekana wazi dhahiri kabisa na hakinaga ubishi, kwa sababu upendo siku zote bana haunaga ubishi wala haunaga aibu. So Diamond Platnumz anaonekana kabisa ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimzimia sana Tanasha Donna Oketch for any means at any situation. So kitu hicho hapo kimekuwa kikionekana dhahiri na kila mmoja amekuwa akiamini kabisa kwamba Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimpenda sana Tanasha Donna Oketch. So bwana, tunaweza kusema sasa hivi kitu ambacho kimebakia ni maandalizi tu na kila kitu kinaonekana kwenda sawa, na Tanasha Donna Oketch anaweza kuja kipande hiki hapa cha Tanzania at any time, siku yoyote ile ambayo kusema za ukweli imeweza kubakia, Tanasha Donna Oketch anaweza kuja kipande hiki hapa cha Tanzania. So kitu hicho hapo kimekuwa kila mtu amekuwa akikisubiri kwa hamu na kila mmoja amekuwa akikitaka, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni moja kati ya watu ambao wamekuwa na akili nyingi sana, lakini pia Tanasha Donna Oketch ni moja kati ya mtu ambaye huanza kwanza kufikiria vitu kabla ya kuvifanya. So Tanasha Donna Oketch kila mmoja anaamini kwamba atafikia decision nzuri na ataweza kuja kipande hiki hapa cha Tanzania, kwa sababu kila mmoja asingeweza kuamini kama Tanasha Donna Oketch angeweza kuja kipande cha Tanzania kutokana na situation ambazo zingeweza kutokea, lakini inaonekana kabisa kila kitu kinaweza kwenda clear na Tanasha Donna Oketch anaweza kutua kipande hiki hapa cha Tanzania. Kwanza ni kushukuru kwa kuweza kuangalia video zetu, lakini pia ni time yako hiyo hapo ya kuweza kudrop comment yako hapo chini na kuongea chochote ambacho wewe una think kabisa kitakuwa positive kwa mtu yoyote ule ambaye ataweza kukiona. Lakini pia tumia lugha staha, lugha iliyo nzuri, lugha yenye kuvutia, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.